Nakuru.
Now, one person has died after a fire destroyed several businesses in the Mlolongo area of Machakos County.
The fire, which broke out in the early morning hours, engulfed a building opposite Cooperative Bank, reducing furniture shops and other businesses to rubble.
One person lost his life, though the victim has yet to be identified.
The congestion in the area is believed to have aggravated the situation.
Mlolongo Chief Peter Ndunda is urging those who have encroached on public spaces to clear the way to improve accessibility and safety in the future.
Haujakatwa na ikabidi tusubiri Kenya Power ili waweze kukata umeme ndio tuingize mashine zetu za moto ziendelee kuokoa.
Tunaomba serikali itusaidie sababu tumeachwa bila chochote, hatuna msaada yoyote, tunalia, hatujui tutaanza wapi, tuna watoto na tuko msimu wa Christmas. Tulikuwa na matumaini kubwa sana tukiomba at least tupate unga yetu ya kila siku na watoto wanarudi shule January.
Kweli kuna hasara, watu wameenda, wanabiashara, na nimeconfirm kuna mmoja amepoteza maisha yake na amechukuliwa na polisi, amepelekwa mochari. Hatujajua ni nani, lakini uchunguzi unaendelea.
All right, that's how we wrap up today's edition of KTN Prime.